Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. E bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa. Ni mara nyingi utakuwa umemwona Millard Ayo akiposti picha mbalimbali za nyumba kwenye Instagram, Facebook, Twitter na kwenye millardayo.com. Sikuwahi kujua pia kama nitakutana na sehemu Dar es Salaam ambako wanauza vile vitu ambavyo vinakamilisha nyumba za nguvu. Kiukweli siwezi kumaliza ghorofa zote nne kukuonesha kila kitu kwa sasa. Cha kufanya ni wewe kuja hapa GSM Mall Pugu Road ujionee na vingine vingi ambavyo sijakuonesha bado.
Tunawapeni pole sana kwa hiki kilichowatokea, lakini vijana, hiki kilichowatokea kama nilivyosema ni ajali kazini. Msikate tamaa katika utendaji wa kazi. Utendaji huu wa kazi, ajali huwa zipo. Sasa bahati nzuri baada ya hizi huduma za tiba ambazo mumezipata, na hasa mimi ni tiba nizungumzie kuanzia ile tarehe 27 ilipofanyiwa ile drilling na ile rig ambayo ilitoboa lile tundu, na bahati nzuri na nyinyi kule chini mlikuwa sharp, mkagonga chuma cha ile rig, watu wakajua kwamba hawa mabwana wapo. Kati aliyegonga lile chuma alikuwa ni nani? Ah, nyinyi. Bwana wewe unaitwa nani? Ah, wewe uliniambia unatoka Nzega jana. Ndio uligonga chuma. Very good. Sisi kwa kweli tumefarijika sana na tumekuwa na tuseme na furaha isiyokuwa kifani kuona kwamba nyinyi wenzetu mumeweza kurudia katika hii hali nzuri, afya nzuri. Hakuna kati ya nyinyi 15, hakuna hata mmoja wenu aliyetetereka.
Kwa taarifa, ninyi wote hapa, unajua hakuna kitu ninachopenda mimi kama ukweli, na mimi wanasimamia ukweli. Niombe tu hivi kwamba kabla hatujatoka hapa, yani kabla mjapanda kwenye magari, tukutane ninyi tu na mimi, ili kile ambacho kinapatikana ni siri yenu na ya kwangu, ili niwaambie, lakini baadaye nitawaambia Watanzania ni kiasi gani kilichopatikana, kwa sababu msije mkapata vishawishi, watu wengine wasije wakaingilia mambo yenu. Sio, mnanielewa? Kabla mjapanda gari pale nitawaambia kuna kiasi gani mpaka sasa, kilichobakia ni kiasi gani, na tunakubaliana kwamba lini. Hata mkisema asubuhi, kesho asubuhi nikimbie nije niwapatie, nitawapatia kwa roster na kusaini, na naibu waziri nitampa nakala, na mkuu wa mkoa nitampa nakala, na vyombo vya habari nitawapa nakala. Yaani mimi wanafanya kazi kwa uwazi. Kwanza jana baada ya kuwa mmefika hapa hospitali, mimi bado nirudi kule Nyarugusu, nikaenda kuongea na wale waliopo pale ambao walikuwa ndio wanalipa fedha zile za session mlizokuwa mnalipa pale. Bahati nzuri nikawaeleza kwamba yale mambo ambayo ni ya kimsingi yafanyike. Lakini kwa sababu Francis yuko hapa, Francis kwa sababu yuko hapa ambaye ndio msimamizi wa hiyo, nimewaambia, na bahati nzuri leo yupo kamishna wa madini anakuja huko. Kwa hiyo tumekubaliana mambo makuu matatu pale. Kwamba la kwanza, lazima Francis pamoja na ndugu zetu ambao wako pale muhakikishe haki zote za kimsingi za wale wachimbaji zinazingatiwa, lakini pia lazima waandikiwe mikataba ili kesho na kesho kutwa mtu akipata shida tujue tunaanzia wapi. Lakini mikataba ile lazima nipate nakala yake ili nijue kama umepata tatizo, mkataba huu ndio utakao kulinda. Maana mimi nilikuwa na sita na mkuu wa mkoa hapa, tulikuwa na sita kama tatizo ile ingekuwa ajali imekamilika na hamna kitu chochote itakuwaje? Ilikuwa shida. Lakini la pili ni mawasiliano, mahusiano mema kati ya Francis au ndugu zetu wa China ambao wako pale pamoja na ninyi. Lazima muwe na mahusiano mazuri ya kuweza kuwasaidia, kwa sababu mahusiano ndio yatasababisha mnye mpate na wao wapate. Kama hakuna mahusiano mema, mtakosa ninyi na wao watakosa, na pale tutafunga, wala tutakuwa na huruma. Niwashukuru pia madaktari. Watu wakiona mtoto amezaliwa mchanga wanaanza kupiga vigeregere, wanamshangilia mama na mume wake, hawamshangilia aliyesababisha ajifungue. Yaani waganga, wapigeni makofi waganga, wamefanya kazi kubwa.